Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto na watoto wake wawili Fantasy pamoja na Dylan.
Mwijaku Naita nikidogo sana Baby Naj. Akili siko wapi? Dylan na Fantasy, Majizo na Mondi. Amebahatika kupata watoto ambao ni warembo. Katoto kakike naye ni karembo, afu kale ka kiume ni HB. Yaani inamaanisha kwamba ni handsome boy. HB. Au HB ni nini?
Ya katika watoto wa Diamond wanasemaga kazuri sini yake eti.
Wote anawakalisha. Hakuna wa kusimama mbele huyu. Kwa watoto wa kiume wa Diamond, huyu dogo ndo anakaa, anawakalisha wote. Alafu anafuatia Nila na Angel wanalingana lingana hivi. Lakini
Tuko hapa namba moja.
wale wote na gombania nini sasa?
Shuleni tulikuwa tunasema wamegongana.
Alafu ukisha kama labda wote ni namba 2, wala wote wamelingana na max inakuwa ni 2.5, 2.5. Hakuna kusema namba 2. Kwa hiyo ni 2.5 wote. Lakini namba 1 inaenda kwa D Dylan au Dulla Makabila wanavyomwitaga Timzali. Dulla Makabila na mgogoro na familia yake. Alafu nampa jina mtoto mzuri kama huyu.
Bwana Mwijaku amekuja na kuandika kwamba fact, hashtag fact, sio kila mtu anayekutreat vizuri anastahili nafasi katika moyo wako.
Anamwambia Hamisa Mobetto, sio kila mtu anayekutreat vizuri anastahili nafasi kwenye moyo wako.
Namwambia Hamisa Mobetto,
Kwamba umekutana na mwanaume anakuhudumia vizuri, anakujali, unasema huyu anafaa kuwa anavyoonekana kabisa, anavyonipelekea hivi mambo, ananihudumia, ananijali.
ndani,
Asubuhi unajua kuna wale wengine ambao wanaingia wanakuja na gia za asubuhi, za asubuhi, mkaje, vipi hali yako, unaendeleaje, umeshatumia dawa, nikuletee vidonge?
huyu anafaa kuwa mume wangu kabisa.
Yaani anajali sana. Unaweza kusema huyu ndo wale wanaume ambao nilikuwa namtafuta na muda wote ananiuliza vipi, anakutumia ka message ka SMS, vipi umeshakula? Sema sijisikii kula. Ah, kwa nini kula upate nguvu? Yaani unasema huyu kaka ananijali, kumbe yani ana lengo lake, anajua hizo technique. Vikao cha mwaka 2019 hicho nakumbuka. Wanaume tulipokaa tulikubaliana kwamba kumkea mwanamke hata kama umpendi, una shida yako tu moja, fanye kumjali. Nikutie maji gani? Unakunywa maji gani? Uhai, jambo, sekwa, nini unakunywa mamba? Sema, ni uzurungwe nini? Niambie. Yaani unakaa jamani, yote tutakayoyaona. Kuna maji mazuri sana, tofauti, nataka nikutie maji special. Yaani unakuwa unamkea, sema mkaka na care, kumbe hayuko hivyo kabisa. Mwijaku anakuambia sio kila mtu anayekujifanya na kujali.
Anasema baadhi ya watu ni mbwa mwitu wanaojivika ngozi ya kondoo na wako vizuri sana katika mikakati yao.
Okay. Mapambano yani sisi tunakuwa tumeshaweka
Mwijaku amechekesha ile kwamba wako vizuri katika mikakati
mikakati yao. Yaani mtu ameshapangilia orodha nzima. Leo nikiamka asubuhi naanzia hapa na mkakati.
Hiyo ndio mikakati.
So mkakati wangu kwa huyu mwanamke nitaanzia hapa, nitakuja kufungia hapa. Kwa siku nitakuwa nafanya hiki na hiki na hiki naishia hapa.
Hivi unajua wanaume wale wa kweli hawanaga mambo mengi.
Hawana mambo mengi. Alafu unakujifanya kama vile don't care, huwa ajali. Okay, akikupigia mara moja kwanza anakuwa yuko busy. Akipiga okay, umemkaje? Salama. Okay, unaendeleaje?
Lakini yule muhuni
Yule muuni message kila muda, yani ameshaona na SMS ya mwezi, yani akukomeshe, yani hataki upumue. Na wewe ikiwezekana naye anakununulia message ya mwezi. Na tu tunachat, na nimekununulia message hapo, tutakuwa nakutumia message nini, tu tunachat chat, sawa? Akwambia haya sawa. Unakuta mtoto mwenyewe hata hana hata muda wa kuchat, lakini vipi unaendeleaje?
anaweza akakwambia niko kazini baby, lakini muda wote message.
Na wote ni ke, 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 vu, yani vu, shanga, namna gani huyu?
Hiyo kazi unaimaliza kazi. Anasema hivyo kuwa makini sana na watu wanaowakaribia, kwamba kuwa makini sana na watu unaowakaribisha moyoni mwako. Hamisa, usiwe na haraka ya kuamini watu, usiharakishe kufanya vitu ambavyo utakuja kujutia punde kidogo. Chukua muda wa kutosha kumjua mtu kuhusu interest yake, tabia yake, malengo yake, kuhusu wewe na mahusiano yenu.
Lili Kilozeli limetulia pembeni hapo, I have a connection. Kumbe na mipango, ni mikakati yake.
Ndio mikakati.
Absolutely there is a connection. Kumbe anataka amchukue tu mtoto naye amini kama yes kuna connection. Sasa kaka mtu kashashtukiwa mchezo. Huyu jamaa vipi huyu? I want to win, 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 win. I'm to the top. Kwamba no fake data here, you know. Kwa mimi sana nasema hapa tayari hapa nimeshaokoa. Kumbe Mwijaku amekaa sema kama usiwaamini, wana mikakati ya watu hawa.
Hapa ukuta mchonga anakuambia unataka win win mpaka mwisho, una winije sasa kwa mfano? Ukaamini kweli hapa na mpango na mimi.
Anasema kama mtu anakung'ang'aniza kuharakisha jambo ambalo kwalo wewe hauko tayari au hauko comfortable nalo, hiyo iwe alama ya mapema kwamba wako kwa muda tu na sio lifetime commitment.
Okay.
Aliyekulazimisha. Tufanye.
Unajua wapo hivyo.
Kwa nini?
Unajua Wanakuwa na sababu ya kipumbavu.
Tumeshaingia kwenye mahusiano.
Hiki ndo kipimo cha kwamba mimi unanipenda kiasi gani. Anapaka anasema unajua Kutoa penzi, akamwambia tukifanya mapenzi tunajuana kama kweli tunapendana.
Kutoa penzi.
Watu wakiwa wanakuta wanashawishika, afu jamaa limejiunga dakika za 5,000. Leo usiku lazima elewe kuna dakika 2,000. Akamwambia sikiliza, katika maisha unajua tendo la ndoa ndo kipimo sahihi cha upendo kati yangu mimi na wewe. Tunaunganisha nafsi. Yaani ule upendo najaribu kuelezea kisayansi, yani mpaka kimungu, yani jamaa kumbe tu kosa tu jichanganye. Huyu mwenyewe yuko hivi kumbe.
Anasema kuwa makini sana na watu, najifunze kuepuka mambo yatakayokuletea majuto mbeleni. Maisha ni zawadi tuliyotunukiwa na Mungu. Si sawa kwa wewe kuendelea kuwa na mtu, kuwa mtu wa kuumia, kuwa mtu wa kudisappoint, kwamba kuwa mtu ambaye mwingi una, yani
Kukata tamaa. Kukatishwa tamaa.
Kuwa mtu wa stress kibao mara kwa mara. Unatakiwa ujifunze kupitia makosa na kulitumia funzo uliolipata.
Okay.
Maisha yako ni bora na yenye thamani kubwa sana. Furaha na amani ya moyo ndio chachu ya kufanikisha kusudio la uwepo wako hapa duniani. Anasema licha ya maumivu tunayoyasababisha na wale tuliowaamini, anasema tusichoke, tujifunze kujithamini na kufurahia maisha yetu pasina kutamani maisha mwingine, maana ufahamu na wao walipitia magumu yapi.
Sawa sawa.
Anasema we only live once, but if you live, kwamba but if you live it careful once is enough.
Sawa sawa, tunaishi mara moja, lakini ukiwa makini sana, hiyo mara moja inatosha kabisa kuishi, kwa sababu utafanya vitu vingi sana ila ukitumia akili, sababu unaweza ukaharibikiwa maisha, yani maisha ndo unaanza afu unaharibikiwa pale pale, alafu maisha YOLO.
Hashtag YOLO.
You only live once. Sasa yuko vizuri sana Mwijaku. Anamshauri dada yake.
Yeah.